Serikali ya Awamu ya Sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imepongezwa kwa kuendelea kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo kwa lengo la kuongeza uzalishaji, tija na faida kwa wakulima na wananchi kwa ujumla. Pongezi hizo zimetolewa na Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dkt. Jim Yonazi wakati akifungua warsha kuhusu kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini wa Wizara ya Kilimo tarehe 16 Julai 2025 katika ukumbi wa Mbaraka Mshee, Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro, mkoani Morogoro. Dkt. Yonazi alisema hatua hiyo ni kutokana na serikali kuongeza bajeti ya kilimo kwa miaka mitatu mfululizo kutoka bilioni 294 mwaka 2022-2023 hadi trilioni 1.241 2025-2026, ambapo katika kufanikisha hilo serikali kupitia Wizara ya Kilimo imezindua programu na mipango ya kufanikisha malengo hayo ambayo ni pamoja na programu ya BBT Agenda 10/30 na Agricultural Transformation Master Plan.
Katika dhana hii ya ufuatiliaji na tathmini, serikali imeendelea kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo, na kwa kweli tunaipongeza sana Wizara ya Kilimo. Imeendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa na mikakati mikubwa, kuna programu ya BBT, Agenda 1030 na Agricultural Transformation Plan, ambapo fedha nyingi zimewekezwa. Imetakadiriwa kwamba imewekezwa kutoka bilioni 294 mpaka trilioni 1.2 katika mwaka 2025-26. Huu ni uwekezaji mkubwa sana na kwa kweli wa kihistoria katika nchi yetu. Kwa wale ambao wamesoma soma labda historia, kulikuwa na miradi mingi zamani ya kuboresha kilimo, kwa kweli hakujawahi kufikia viwango hivi. Naamini kwamba nchi yetu inaenda kuwa na sekta ya kilimo ambayo ni ya kimapinduzi sana, ambayo ninaamini kwamba nchi hii inaenda kulilisha bara la Afrika, kama sio kutoa mchango mkubwa katika upatikanaji wa chakula duniani. Nimetoka kwa warsha hii ni ya siku 5 ambapo wataalamu wetu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu wakishirikiana na wataalamu bobezi kutoka World Bank, sio hajafika bado, hajafika, kwamba watawezesha warsha hii. Ninaomba wawezeshaji kwamba na mimi sisi tunaamini kwamba unapofundisha unajifunza mara mbili. Naamini kwamba kundi hili litatumika kutufanya sisi tuweze kujifunza, na hata tutakapopata nafasi ya kukaa nao tena tuweze kuwafundisha vizuri zaidi kwa viwango vilivyo juu zaidi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya warsha hii Wizara ya Kilimo itakuwa mojawapo ya wizara kinara, nimependa sana hili neno, wizara kinara katika dhana ya ufuatiliaji na tathmini, na huenda niwape changamoto vile vile wenzangu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwamba nitafurahi iwapo katika kundi hili tutapata walimu wa kuwatumia pia kufundisha wengine. Tukifanikiwa hili, tutakuwa tumepata sana urahisi wa kufikia nchi nzima. Na ndugu washiriki, kama mnavyoona hatuko wengi sana ofisi ya Waziri Mkuu, ili tuweze kufika kila mahali haitawezekana. Ni ninyi pia mtakapokuwa mmejiwezesha na kuelewa dhana hii vizuri, mtakaotusaidia kwenda hata kusaidia.